Magazeti takribani yote leo yameandika kuhusiana na lile sakata la bungeni Dodoma jana kuhusiana na wanafunzi wa chuo kikuu cha UDOM, lakini katika vichwa tofauti tofauti. Fuatana nami. Nipashe linaandika sakata la UDOM, bunge lasambaratika, wabunge wa upinzani watolewa kwa kushupalia mjadala wa UDOM, 7 wapewa adhabu, wamshutumu naibu spika kwa kuzima hoja yao, wajipanga kumng'oa. Chini hapa Maalim Seif kikangoni. Hizo ndivyo linavyoandika gazeti hilo la Nipashe. Gazeti linalofuatia sasa hivi baada ya Nipashe ni gazeti si lingine bali ni Mtanzania. Mtanzania fikra ya kinifu linaandika Lissu Zitto kifungoni, wamo Mdee, Lema, Bulaya na Heche watiwatiani sakata la bunge live. Haya, pichani askari wakimuondoa mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari Chadema katika ukumbi wa bunge Dodoma baada ya naibu spika Dr. Tulia Ackson kutoa amri ya kuondolewa nje wabunge waliokuwa wamesimama ukumbini. Haya, Ukawa wa msusa naibu spika, habari hiyo inaendelea hiyo. Haya, nyingine, mume ashikiliwa mauaji ya dada wa bilionea Msuya. Majira, mazito mauaji ya dada yake Msuya. Polisi dawa mnasa aliyedaiwa kuwa mume wake. Majambazi 10, mwanafunzi wa dakwa Kilimanjaro. Haya, Seif uso kwa uso na polisi. TBC Masasi atumbuliwa jipu na RC. Jambo Leo, bunge la vurugika. Sakata la UDOM launganisha CCM Ukawa, wabunge wakosa imani na naibu spika. Pichani wabunge wa kambi ya upinzani wakitoka bungeni huku wakisindikizwa na askari wa bunge. Habari nyingine inaandika mumewe Aneth Msuya mbaroni. Jamhuri linakuja kivingine, lenyewe linaandika Kitwanga sikio la kufa, alianza vituko usiku wa manane, Mwakyembe alitaka kumnusuru. Taarifa za kulishwa unga za vuma, ule unga, neno unga limewekewa pale vile vialama vile vya kufunga na kufungua usemi. Haya, pichani inaonekana hapa kulia Charles Kitwanga na kushoto Dr. Harrison Mwakyembe. Haya, mabilioni yatafunwa NIP, dalali ya lamba bilioni 1,241. Serikali yaanzisha uchunguzi. Hii isasubiri kidogo. Hii habari ya NIP ni nini? NIP huu ni mradi wa uendelezaji viwanja viwili vilivyopo mtaa Ohio, plati zinaandikwa hivyo, ni vya shirika la tija la taifa NIP. Na kilibidi tusome NIP watu wajue ni nini NIP. Raia Tanzania linaandika bungeni kwa chafuka, Lissu Zitto Bulaya, Lema Mdee Heche Gekul wafukuzwa kisa wanafunzi wa UDOM waliosimamishwa masomo. Kambi ya upinzani yapoteza imani kwa naibu spika. Habari nyingine kubwa, Mgaye wa TCU avunja ukimya, awageuka wenzake, aitetea serikali. Haya, bunge live laibukia kanisani, kurasa wa 4. Uhuru linaandika vurugu bungeni, Lissu Bulaya Zitto Lema wapigwa stop, wenzao wapewa onyo kali. Haya, Masauni atema cheche, aagiza maofisa uhamiaji kitengo cha upelelezi kuondolewa, ataka mikataba majeshi yote kuangalia upya iwe na maslahi. Huyo ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Yusuf Masauni. Zanzibar Leo linaandika CCM haitawabeba viongozi wa babaishaji. Hiyo ni kauli ya rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Haya, sakata la wanafunzi UDOM la tinga bungeni, wabunge wahoji kufukuzwa chuoni. Dr. Tulia azima mjadala, akataa miongozo. Ukawa wasusa bunge, wabunge wa Baraza la Wawakilishi wakiapishwa. Sauti ya Watu Tanzania Daima linakuja na UDOM yatibua Bunge, CCM Ukawa waungana kupinga kauli ya Ndalichako, Zitto Lissu Mdee Bulaya Heche wafukuzwa. Hiyo habari picha ni matukio ya jana hapo bungeni. Haya, mume wa dada wa bilioni ya Msuya atiwa mbaroni. Habari Leo linaandika Zitto Lissu na Mdee wafukuzwa bungeni. Hiyo ndo habari kubwa kabisa. Wamo pia Lema, Bulaya, Heche na Gekul. Haya, habari nyingine anasema mke wa trafiki adaiwa kukiri kumuua mumewe.
Polisi wa msaka usigeli wa dada wa bilionea aliyeuawa. Kwenye magazeti ya lugha ya Kiingereza, Daily News limekuja na lenyewe kivingine, si sakata la bunge. Lenyewe lina habari ya sakata la bunge ipo, lakini habari kubwa kabisa iliyopewa uzito wa juu inahusiana na utafiti wa ukimwi sasa kuhusisha makundi ya umri wote. Haya, kushoto chini ya habari hiyo hapa ni inaandika anayedhaniwa kuwa mume wa zamani wa mwanamke aliyeuawa kwa kuchinjwa kwa Kigamboni, Dar es Salaam amekamatwa na polisi kwa ajili ya mahojiano. Pichani mkuu wa kikosi cha jeshi la wanamaji la Tanzania Brigadier General Augustine Swai akisikiza maelezo ya operation ya jeshi kama hilo la jeshi la ukombozi wa watu wa China kutoka kwa kamanda wa jeshi hilo ni kufuatia meli ya jeshi hilo kutua jijini Dar es Salaam jana, ambapo itakuwa hapo kwa siku 4. Wabunge wa upinzani watolewa bungeni kufuatia sintofahamu ya sakata la wanafunzi wa chuo kikuu ya UDOM. The Guardian imekuja na sakata la bungeni jana. Dodoma linaandika hasira ya wabunge wa upinzani na mpango mkakati wa kumwondoa kwenye nafasi yake naibu spika Dr. Tulia Ackson, ambapo mojawapo ya hatua hiyo ni kupiga kura ya kutokuwa na imani naye, na kwa mujibu wa kiongozi rasmi wa kambi ya upinzani Freeman Mbowe. Pichani wanaonekana wabunge 7 waliotiwa hatiani kwa kusababisha vurugu na kufungiwa kuhudhuria vikao vya bunge kwa nyakati tofauti. Habari nyingine pale ni kuhusiana na mabasi ya mwendo kasi pale kushoto kwa begi la naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson pale. Habari hiyo inasema ikiwa ni wiki mbili tu tangu kuanza kwa mradi wa mabasi ya mwendo kasi jijini Dar es Salaam, tayari zaidi ya mabasi 30 yameshaharibiwa katika matukio mbalimbali ikiwemo ajali na kugharimu takriban shilingi milioni 100 kwa ajili ya matengenezo. Lakini kuna nukuu kuhusiana na bunge pale. Nukuu hiyo ni mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni akiwa ameshika hii picha ilipigwa nafikiri kwa wakati maalum hii. Na nukuu inasema, tumechoka kufanywa kama watoto wadogo kila siku kutolewa bungeni. Mwisho wa kunukuu. Twende kurasa sasa za michezo. Kurasa za michezo, gazeti hili linaandika juu kabisa, juu juu pale, Mkwasa asema timu ya taifa ya Misri itakumbwa na mshangao katika mechi yake dhidi ya Stars. Habari kubwa kabisa, chama cha mchezo wa vishale maarufu kama darts chalazimika kuchelewesha mpango wake wa kujiunga na bodi ama shirikisho la mchezo huo la dunia. Pichani mshambuliaji wa Stars Elias Maguri kulia akiwania mpira na David Odhiambo wa Harambee Stars katika mechi ya kimataifa ya kirafiki iliyopigwa hivi karibuni katika dimba la Kasarani Moi, Nairobi nchini Kenya. Mambo yaliisha kwa sare ya 1-1. Daily News linaandika kocha Stars na mkakati wa kuifunga ama kuiangusha Misri. Haya, Kermal agonga mipigo mitatu ya ushindi na kutoa taji la mag la kila mwezi la mchezo wa golf. Haya, Profile watawazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi ya mpira wa kikapu mkoani Mwanza. Naam, habari leo. Stars ya waandalia kipigo mafarao, da Kiprecheche airuka Yanga. Sadidi upo. Haya, Tanzania Daima linaandika wa Misri waiandama Stars, Mkwasa ashtuka asema lazima wafe Jumamosi Taifa. Mkenya wa ligi kuu England aivulia kofia Stars. BMT ya wakomalia wazee wa Yanga Sports Club. Zanzibar Leo habari kubwa inasema vijeba marufuku Dumiseta, ulinzi kuimarishwa. Ulinzi gani? Wa kipolisi au ulinzi wa kisayansi? Nunua gazeti ile upate. Haya, uchaguzi Yanga Uhuru hilo linaandika uchaguzi Yanga wa Doda, wanachama wasusia form, TFF toa tamko la mwisho, Stars ya mkuna Mkwasa. Haya, Manchester United mpo, Mourinho amtaja Ferdinand. Raia Tanzania. Tutawakabili Misri ipasavyo ni kauli ya Mkwasa. Haya, mashauzi weusi wafunika Mtwara, Mourinho amuita Ferdinand. Haya, mshabiki wa dundana uwanjani, ndivyo ilivyoandika, lakini ni mashabiki. Jamhuri, mafanikio ya Yanga na Tanzania kuongezwa uwakilishi